Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kuja kutimiza tabia iliyo njema. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa tabia njema. Katika Quran suratu Al-Qalam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka laajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa innaka, malizia, la'ala khuluqin, malizia, adhim, hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia njema tena za hali ya juu. Amesifika kwa tabia njema. Waislamu wa sasa tunasifika kwa tabia njema. Asilimia kubwa Waislamu wa sasa hivi tuna akhlaq za Mtume? Hatuna. Hatuna akhlaq za Mtume. Tuambiane ukweli tu, tuambiane ukweli tu. Walidhalika wanawachuoni wa Kiislamu wakati wanachambua akhlaq njema ni nini, wakasema akhlaq njema ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza wamesema kaful adha, ni mtu kujizuia kutoudhi wenzako, ndo tabia njema. Ukimwona mtu anaudhi wenzake, anashindwa kuchunga ulimi wake, hana akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ilivyo. Tunaelewana Waislamu? Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mama alifariki. Masahaba wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakamwambia Rasulullah, inna fulana, huyu mwanamke fulani ambaye leo amefariki, kanat sawamatan qawamatan wa kanat tatasaddaqu bimaliha, mwanamke huyu alikuwa ni mwingi wa kufunga funga za sunna, na ni mwingi wa kuamka qiyamul layl, na ni mwingi wa kutoa sadaka, walakinaha kanat tu'dhi jaraha bilisaniha, lakini alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi wake. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Amesema hiya finnar, hiya finnar, huyo yuko motoni, huyo yuko motoni. Kipi kimempeleka motoni? Si alikuwa akifunga sana funga za sunna, na alikuwa akiamka qiyamul layl, na alikuwa akitoa sadaka. Waislamu wa Cibitoke, hebu niambieni, mtu anayefunga sunna, anayeamka qiyamul layl, anayetoa sana sadaka, mtu wa wapi? Motoni, peponi? Ni mtu wa peponi. Lakini cha kushangaza kibao kimebadilika. Bwana Mtume anasema hiya finnar, hiya finnar, huyo yuko motoni, huyo yuko motoni. Kwa yapi ya Rasulullah? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ulimi babu. Walakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa akiudhi, akikera majirani zake kwa ulimi wake. Ulimi ukamharibia nini?
Ukamharibia matendo yake yote, amali zake zote. Qiyamul layl imeharibiwa na ulimi, funga za sunna imeharibiwa na ulimi, sadaka mbalimbali imeharibiwa na ulimi. Ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thu'banu. E mwanadamu, jiepushe, tahadhari na ulimi wako, hakika ya ulimi ni kama nyoka, usije ukakugonga. Akafariki mwanamke mwingine zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaambia Rasulullah, wa inna fulanatan, na huyo fulani aliyofariki leo, yudhkaru min qillati siyamiha, panasemekana si mfungaji sana kama yule wa kwanza, wa qillati qiyamiha billayl, na alikuwa ni mchache wa kuamka qiyamul layl, wa qillati sadaqatiha, na alikuwa mchache wa kutoa sadaqa, lakinaha la tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa akichunga ulimi wake, akihifadhi ulimi wake, alikuwa hakeri watu kwa ulimi wake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kasema hiya fil janna, hiya fil janna. Huyo yuko wapi? Peponi. Alikuwa akifunga sana kadri ya uwezo wake, pengine alikuwa na dharura zake, dhaifu wa mwili, labda mgonjwa, alikuwa si mfungaji sana wa sunna. Anafunga lakini sio sana, anaamka qiyamul layl lakini sio sana, anatoa sadaka lakini sio sana. Kipi kilichompeleka peponi? Anahifadhi ulimi wake, hakeri watu kwa ulimi wake. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda wapi? Kwenda Yaman, kwenda kuwalingania watu wa Yaman, akawaambia innaka tati qauma ahla kitab, innaka tati qauma ahli kitab, unakwenda kwa watu wa kitabu, falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza ambalo nataka uwalinganie, da'wa ya kwanza ambayo nataka ukawape ni la ilaha illa Allah, at-tauhid awalan, kawape tauhidi kwanza. Mtume akamfundisha sheria zote, ahkamu zote, akampa maelekezo yote Muadh ibn Jabal aende akawalingania watu wa Yaman, kisha akamwambia awala adulluka ala milaki dhalika kulli, we Muadh, nikuelekeze kitu ambacho ndio inamiliki vitu vyote, kitu ambacho kikinyoka matendo yako yote yatanyoka, kikikubalika matendo yako yote yatakubalika, kikihifadhika matendo yako yote yatahifadhika. Muadh akasema niambie ya Rasulullah. Mtume akatoa ulimi hivi akasema amsik alaika hadha, mchunge sana huyu babu, mlinde sana huyu babu, mshike sana ulimi wako usije kukuharibia matendo yako. Muadh akastuka akasema awa nahnu muakhadhuna bima naqulu ya Rasulullah, ewe Mtume, unataka kuniambia ulimi unaweza kutupeleka motoni? Kila tunachokisema tutahukumiwa nayo, tutahukumiwa kutokana nayo, tutahukumiwa juu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yukabbu an-nasu ala manakhirihim illa min hasaidi alsinatihim. E Muadh, mama yako akukose wewe. Hivi watu wengi watadidimizwa motoni, waliyadhu billah. Allah tuepushe na moto wake sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Semeni amin. Wa hal yukabbu an-nasu ala manakhirihim illa min hasaidi alsinatihim au kama jaa an rasulillah. Hivyo watu wengi watakamatwa kwa nyuma shingo, watadidimizwa katika moto, sababu kuu ni kutokana na yale walioyachuma katika ndimi zao. Ulimi unapeleka watu motoni. Nataka nihitimishe ndugu zangu, nataka nihitimishe ndugu zangu. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume siku moja aliulizwa an akthari ma yudkhilu an-nas al-janna, kitu ambacho kitapeleka watu janna kwa wingi. Kasema nini? Taqwa Allah wa husnul khuluq, kumcha Allah na tabia njema.
Hivi ndivyo vitapeleka watu wengi nini? Motoni. Vitapeleka watu wengi wapi? Peponi. Hivi ndivyo vitakavyowapeleka watu wengi wapi? Peponi. Nini? Ucha Mungu na nini? Tabia njema. Sasa leo kama huna tabia njema utaenda peponi? Subutu yake, narudia Kitanzania, Dar es Salaam, jiji la gharama, subutu yake kwenda peponi wewe ni kazi ikiwa huna tabia njema. Hayo sikuyasema mimi babu, kayasema nani? Mtume Muhammad. Anaulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi peponi, kasema nini? Ucha Mungu na tabia njema. Miongoni mwa tafsiri ya tabia njema, usiwaudhi watu, watu wasalimike na kero zako na shari zako, ndio tabia njema. Wasuila sallallahu alayhi wasallam an akthari ma yudkhilu nnasa annara, akaulizwa tena sasa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni? Hapo awali alipoulizwa kitu gani kitakachopeleka watu peponi, kasema vitu vingapi? Vingapi? Cha kwanza ucha Mungu, cha pili tabia njema. Njoo sasa, kitu gani kitakachopeleka watu wengi peponi? Kitu gani kitakachopeleka watu wengi motoni? Akaulizwa na kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, akasema nini? Alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Hata uwe nani, kama hauhifadhi ulimi wako, Waislamu na watu hawasalimiki na mdomo wako. Usipotubia ukajirekebisha ukamwomba Allah msamaha na uliowakosea ukaomba msamaha, wewe utakwenda motoni siku ya Kiyama. Bwana Mtume anaulizwa kitu gani kitakachowapeleka watu wengi motoni, akasema alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Ni wachache leo ambao utawaona umeushinda mdomo na wakaushinda mzee mzima. Mmenielewa? Chibitoki, mmenielewa? Mzee mzima ukimshinda na huyu bwana mkubwa wa juu ukamshinda, ni wachache. Unaweza kumkuta mtu masha Allah tabarakallah, yule mzee mzima amemshinda, lakini mdomo wake mbaya, eti ni imamu wa msikiti, anafukuza watu msikitini. Na Mtume anasema yassiru, yassiru wala tuassiru, wafanyeni watu wepesi wala msiwafanyie ugumu. Wabashiru, wapeni habari njema, wala tunafiru, msiwafukuze watu, msiwakimbize katika dini. Inna minkum munaffirun, hakika miongoni mwenu wako wanaowakimbiza watu katika dini. Jamani, tabia njema ndio imemfanya Mtume Muhammad akawa juu, na hakuna sunna inayotushinda Waislamu wengi kama sunna ya tabia njema. Narudia, hakuna sunna inayotushinda Waislamu wengi kama sunna ya akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu bwana wasifika kwa tabia. Tabia zako zikiondoka wewe tayari ni inna lillahi, maiti, hata kama uko hai. Nahitimisha. Mnajua nataka kuhitimisha na nini? Na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anawaambia maswahaba, ana zaimu baitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba, nataka niwadhamini nyumba. Fi rabadil janna, iko chini ya pepo, kule pembezoni mwa pepo, mwanzoni mwa pepo. Nani anaitaka nyumba hiyo ambayo iko mwanzoni mwa pepo? Wangapi wanataka nyumba hiyo? Wangapi wanatamani wapate nyumba mwanzoni mwa pepo? Allah kupeni nyumba hiyo na tupe sote. Akasema nataka niwadhamini nyumba iko kando kando mwa pepo, mwanzoni mwa pepo, chini ya pepo. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, Nyumba hiyo namdhamini yule ambaye ataacha kubishana bishana na watu, ataacha mabishano, mijadala isiyokuwa na natija wala faida, wa in kana muhiqqan, hata kama ana haki ya kubishana. Ukasema hapana, mimi sipendi mabishano. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mbishi na anapenda kubishana. Kwa jiepushe kubishana kijana. Ukikaa kijiweni, ikija habari ya mpira mnabishana. Manchester si ilikuwa hivi, si Ronaldo kafanya, mnabishana mpaka mnapigana Waislamu, kwa sababu ya mzungu yuko mwisho wa dunia anapata mishahara mikubwa mikubwa, wewe unamgombania huku, unagombana kwa ajili yake. Ukitaka nyumba ya kwanza iliyopo kando kando mwa pepo, jiepushe na tabia kufanya nini? Ya kubishana bishana. La kwanza hilo. Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad nataka niahidi nidhamini nyumba ambayo ipo kati kati ya pepo. Na kuuliza, unataka hii ya kwanza au unataka katikati? Wangapi wanataka ile? Nani anataka ile ya kwanza unaingia tu, au katikati ya pepo? Unataka ipi? Huku unataka mwanzo au katikati? Ya mwanzoni ukiingia au katikati? Mwanzoni huko katikati, eh? Vijana wa Kitanzania wanasema katikati ndio Pentagon, ndio ikulu kwenyewe wanasema. Bwana Mtume anasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad naahidi na dhamini nyumba ambayo iko katikati ya pepo. Anamwahidi nani? Anasema liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, kwa yule atakayeacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Wengi wetu ni waongo na tunajifanya watu wa dini, hatuoni taabu kutunga uongo. Na Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah, muogopeni Allah, kweni pamoja na wasema kweli. Na Allah akasema katika suratu An-Nahl akasema innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, hakika siku zote wanaotunga uongo wakazusha uongo si wengine isipokuwa ni wale wasioamini aya za Allah. Kwa hiyo ukitaka nyumba iliyopo katikati ya pepo, hakikisha unajizuia kusema nini? Kusema uongo. Kisha Bwana Mtume akapanda juu zaidi akasema wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad nina ahidi, nina dhamini nyumba fi a'la aljanna, iko juu kabisa ya pepo, daraja la kwanza. Nauliza huko, unataka ya kwanza, unataka katikati, unataka juu? Anza wewe mwenye miwani kama ya kwangu. Unaona anapopenda starehe, anataka juu. Allah akupe ya juu, sema amin. Huku katikati unataka nyumba ya kwanza au ambayo iko katikati, au unataka first class juu, daraja ya kwanza, unataka ipi? First class. Na huku unataka ipi? Sio ya kwanza, ile juu kabisa, si ndio? Akasema wa ana zaimu baiti, na mimi Muhammad ninadhamini nyumba ambayo fi a'la aljanna, iko juu kabisa ya janna, namba moja, hiyo ya Mtume Muhammad. Ni jirani na Mtume Muhammad na manabii na mitume na masiddiqin na mashuhada wasalihin. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Nyumba hiyo anamwahidi nani? Akasema liman hasuna khuluquh, nyumba hiyo namwahidi yule ambaye atakuwa na tabia njema. Hebu angalia tabia njema. Bwana Mtume hakumdhamini mtu mwenye tabia njema nyumba ya kwanza kando kando mwa pepo, wala nyumba ya pili katikati ya pepo. Ahadi na dhamana aliyompa atapata nyumba ipi? Daraja la juu la kwanza. Sharti lazima uwe na nini? Lazima uwe na tabia njema. Na tabia njema ni kushika ulimi wako usiwadhuru watu. Maajabu yaliyoje leo, Waislamu hawashiki ndimi zao. Sunna ngumu kuliko sunna zote ni akhlaqi njema. Tunajitahidi kuweka ndevu, sunna ya Mtume, Kuhakikisha nguo zetu hazifungi vifundo viwili, sunna ya Mtume, sio? Sunna nyingi mashallah tunaweza, si ndio? Ngoma sasa njoo kwenye sunna ya tabia njema, pangu pakavu tia mchuzi. Unajua maana yake? Wengi ni muflisun, tumefilisika, mafukara, ni mafukara, ni mafakiri wa tabia njema. Sasa huu ni wakati wa kushika sunna zote pamoja na sunna ya tabia.
Akhlaqi njema za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah atujalie tuwe na tabia njema. Allah ajalie arekebishe tabia zetu, atujalie tuwe na akhlaqi njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atujalie tuweze kuushinda ulimi wetu, na atujalie tuweze kuushinda utupu wetu. Allah atujalie tuweze kufuata mafundisho sahihi ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kufuata. Allah atujalie tushikamane na sunna zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kadri ya uwezo wetu. Hasa tujalie tujipambe na akhlaqi na mwenendo na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama alivyotukutanisha ndani ya nyumba yake hii leo hapa Cibitoke, atukutanishe akhera katika nyumba, katika pepo ya Firdaus al-A'la. Atujalie sote tuliohudhuria humu ndani na wote wanaotutazama kupitia katika vyombo hivi, Allah atujalie sote tupate nyumba zote tatu, nyumba ya kwanza na nyumba ya pili na nyumba ya tatu, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, birahmatika ya arhamar.